Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, hapo nyuma nishawahi kuelezea sana faida za mafuta ya kondoo katika kutibu maradhi ya hili sikio, lakini pia nikaja nikaelezea tena faida ya mafuta ya kuku katika tiba ya maradhi ya haya hili sikio, ili masikio haya yenye kuuma ya masikio yenye kutoa uchafu au usaha. Lakini isitoshe nilikuja tena nikaelezea tena dawa nyingi kadha wa kadha katika kutibu maradhi haya ya sikio. Sasa basi, leo nakuja hapa kukuelezeni dawa hii, dawa ambayo wengi wenu mtakuwa mnaifahamu, ila huenda mkawa hamna uhakika kama kweli hii dawa inasaidia ama haisaidii. Hii dawa inatokana na huu mti wa mbangi, bangi, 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 bangi. Bangi ni dawa na ni dawa ya sikio. Ni kweli kabisa sahihi, bangi ni dawa ya sikio. Narudia tena, ni kweli, ni sahihi, bangi ni dawa ya sikio. Hii bangi hii ninavyoiona, kama utapata jani lake, lile jani la huu mbangi, kama mtu anasumbuliwa na sikio, mchukue huyo mtu anasumbuliwa na sikio, mfanyie usafi lile sikio lake. Mfano, kuna wale watu ambao masikio yao yanatoa usaha, yananuka sana, alafu yanatoa usaha. Sasa mfanyie usafi yale masikio yake yasafishike vizuri. Kama kuna usaha, usaha pate kutoka. Unaweza kuwa na pamba stick kwa mtindo wa kumsafisha vizuri, lakini wengine watumia na sindano, ambayo bomba ya sindano ile utemaji ya vuguvugu, upulizia, utoa uchafu vizuri tu. Kama utaenda hospitali ni vizuri zaidi, lakini huwa unasafisha kupitia namna hiyo. Then baada ya hapo unachukua bangi jani lake, unaliponda ponda lile au unalisaga saga lile katika mtindo ambao tuseme mtindo wa tope tope. Utatia kwenye kitambaa kilichokuwa safi, utatia na vijimaji katika mfumo wa vitone kadhaa, au utafunga na kitambaa, utakuwa unatoneshia matone katika ile sikio lako ambalo linasumbuliwa. Fanya hivyo ndugu yangu, tumia kila unapotaka kulala usiku, kufanya walau kwa mara moja kwa siku au kifanya mara mbili kwa siku, sio tatizo. Ni dawa nzuri sana kwa watu ambao masikio yao yanauma au masikio yameziba au masikio yanatoa usaha. Hii ni faida ya bangi kupitia kutibu maradhi ya sikio. Nachokomba tu usisahau kusubscribe.